Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bada pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Unafahamu sasa hivi wapo katika maboresho kikosi chao wakiwa pale nchini Morocco. Takriban kama siku 9 sasa hivi zimekamilika baada ya kuweza kutua hapo na kikosi kizima kwa ajili ya mwalimu kuweza kuwakutanisha wachezaji waliokuwepo na wachezaji waliosajiliwa ili kuweza kutengeneza kikosi kimoja bora kabisa cha msimu ujao. Unafahamu Wekundu wa Msimbazi wanashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara, kombe la FA na makombe mengine. Utaweza kushuhudia kikosi chao kikiweza kutua kwa ajili ya kuweza kutafuta ubingwa kila nyakati na kila sehemu. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi pia na upana wa kikosi cha Simba ambapo umesheheni wachezaji wengi, wengi ni bora na kila mmoja amekuwa akiweza kutafuta nafasi ya kuweza kutokea kwenye kikosi cha kwanza chini ya mwalimu Didier Gomes Da Rosa, na kila mmoja umekuwa ukiweza kuona akifanya juhudi kuweza kumshawishi mwalimu kwenye mazoezi. Hata anapopata nafasi kwenye mechi amekuwa akiweza kujitutumua kweli kweli kuhakikisha mwalimu siku ya pili kwenye mechi ijayo aweze kumpanga. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa Hamisi Ndemla, moja kati ya vijana wa Kitanzania ambao wanaupiga mwingi hatari kweli kweli. Hapo unazungumzia moja kati ya kijana ambaye anaweza kutengeneza mashambulizi wakati wote tunapokuwa na Ndemla. Jihakikishie kwamba unaweza kupata goli kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanapiga mashuti makali na anapiga mashuti ya mbali kabisa, yani uwezo wake uko vizuri. Sasa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wameweza kutangaza kuweza kumtoa kwa mkopo. Ndio habari ya mjini iliyoko sasa hivi. Bana, unaambiwa wakati Simba ipo kambini Morocco kwa ajili ya pre-season, baadhi ya wachezaji wamerudi kujiunga na timu ya taifa, huku pia Saidi Ndemla naye tayari amerudi kufanya maandalizi ya kutua KMC kwa mkopo. Sasa CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi hapa anazungumzia Barbara Gonzalez, pia ameweza kufunguka na kuweza kuthibitisha taarifa hizi, na ameweza kufunguka sababu ambazo zimeweza kupelekea wao Wekundu wa Msimbazi kuweza kumtoa Hamisi Ndemla, ikiwa tu wa mashabiki wanaona kama bado kuna kitu Ndemla haijaifanyia Wekundu wa Msimbazi, anahitaji kuweza kupewa nafasi ili kuweza kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho, lakini wao wameweza kufanya maamuzi ya kuweza kumtoa Ndemla kwa mkopo. Kwa nini? Na ameweza kufunga sababu hizi hapa ambazo mimi nimekusogezea hapa Winner Media. Sababu ya kwanza ambayo ameweza kuitoa CEO amesema kwamba Ndemla, mwalimu amesema kwamba katika mipango yake haoni kama anaweza kumtumia Ndemla katika mipango yake, na anasema kwamba hayumo katika ratiba zake, kwa hiyo akawaruhusu waweze kufanya maamuzi yao wanayoyaona wao. Pia akasema sababu nyingine ni ongezeko la wachezaji wapya, tena wanaambia kwamba wenye ubora kushinda yeye, kwa mujibu wa mwalimu Gomez. Kwa hiyo anaona kama vile Hamisi Ndemla aende akaongeze ujuzi mahala pengine, akishanoga ama vipi ataweza kurudi ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Akaongeza kwa kusema kwamba wanatengeneza sasa hivi kikosi bora, kwa hiyo wanahitaji wachezaji wenye kitu cha ziada kwa ajili ya kuweza kuipatia timu. Na lakini kwa Hamisi Ndemla, Saidi Ndemla amesema kwamba wao hawaoni kama Ndemla ana kitu hicho. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi bado na mapenzi na mchezaji huyo, akaona kumuuza hapana, akaamua waweze kumtoa kwa mkopo kuelekea KMC. KMC sio timu mbaya kwa sababu Sababu kwenye jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, msimu ulioisha huu, wameweza kushika nafasi ya 5. Kwa hiyo unaweza kushuhudia kwamba KMC sio wanyonge ama sio wachovu, ni timu nzuri ambayo inaweza kuleta ushindani kwa timu kubwa. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa KMC kuweza kupata huduma ya Ndemla kwa sababu Ndemla pia yuko bora. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani maamuzi sahihi?